Haya yote yanatupa nafasi sisi ya kutafakari neno la Mungu leo, tukijikita katika masomo yetu haya haya kuona kuwa yana utajiri mkubwa, yana nguvu na yanahitaji kweli kutuelekeza na kutuhimiza nini cha kufanya. Katika haya yote naona linalojitokeza sehemu zote ni ile nguvu na ushuhuda wa sala katika maisha. Nasikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kutoka jinsi ambavyo wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kuikabili nchi yao ya ahadi walioahidiwa. Njiani wanakutana na watu kule jangwani, ndio wenyeji wakazi wanakaa jangwani wao Waamaleki. Wanapoona kundi hili linapita la hawa watu, wanajua ni kama wamekuja kuwavamia, na hivi sasa wanajiandaa kupambana nao, wanapigana, wanaingia, wanapigana, vita inakuwa ni kubwa kweli, wanahangaika, wanamlilia Wanaisraeli, wanamlilia Musa, tunafanya nini? Tunamalizwa hapa. Ni Musa anamwambia Aroni pia, sasa tufanye nini? Chagua watu ambao wazuri katika vita, waende wakapigane. Soma tafakari hapa, kweli walichaguliwa, wakaenda wakapigwa vibaya sana. Karudi tena, Musa akapata wazo lingine, lazima tumlilie Mungu. Katika kumlilia Mungu, akapanda juu ya kilima yeye Musa, akainua macho juu na akainua mikono yake. Wakati alipofanya hivyo, wana wa Israeli walishinda kweli ile vita, waliwapiga sana wenyeji wao wa Amaleki wa jangwani. Lakini wakati ambapo aliposhusha mikono, yani ambapo hakuomba, vita iliwageukia, walipigwa vibaya sana. Sasa kaona kuwa solution moja, na Aroni na wenzake wakamwambia Yoshua, wewe endelea kupambana na hiyo vita, sisi tutamshughulikia huyu Musa, kwa sababu tumeshajua nguvu ya ushindi wetu inatoka kwake, lazima yeye aombe. Sasa tutamsaidia kushika hiyo mikono yake, na kwa sababu kusimama anachoka, tutamtengenezea kiti. Katika imani yetu hapa imesema ilikuwa ni jiwe, walimsogezea jiwe akakaa. Alipokaa Musa akanyanyua mikono, mikono ikachoka ikashuka chini, wakapigwa. Wakasema sasa kazi ndogo sisi, huyu Aroni na wenzake wakashikilia mikono ya Musa. Wameshikilia mikono ya Musa. Wakati wote waliposhikilia mikono ya Musa, ushindi ulipatikana, Waamaleki wakapigwa, vita ikawa nzuri na wakafanikiwa. Kwa namna yoyote vita haiwezi kuwa nzuri, eh? Kwa namna yoyote ile vita haiwezi kuwa nzuri, lakini walau walishinda. Unapopata ushindi katika jambo hilo, na safari ikaendelea ya wana wa Israeli. Nini tunajifunza katika somo hilo? Kwanza, nguvu ya sala. Kilichofanya washinde ile vita sio kuinuliwa tu kwa mikono ya Musa. Na ndio maana hiyo ishara kuinua mikono tumeendelea kuichukua tangu enzi hizo mpaka sasa hivi. Mababa zetu ukiona wamefanya hivi, sio tukio dogo hilo, ni tukio kubwa sana. Kwa hiyo lazima tusali, lazima tusali. Na kama namna nzuri ya kusali ndio hiyo ambayo ya kuto kukata tamaa. Sisi siku hizi mtu anasali, mtihani huko kesho kutwa, anapiga hesabu siku 9 za nyuma, anaanza novena, alafu basi lazima hii inatosha. Kusali ni maisha. Mtindo wa kusali ni maisha. Tukitaka mafanikio mazuri ya kiroho na kimwili, kusali kunapaswa kuwa mtindo wetu wa maisha. Sio tusali kwa ajili ya tukio au tusali kwa ajili ya kupata kitu fulani, ila tusali bila kukoma. Na ndio maana hata katika Injili imegusia jambo hilo zito na la pekee, hilo ambalo yule kadhi ambaye anasema hamjali Mungu wala watu, yeye Mungu hamwamini wala watu, lakini Huyo hakimu anaendewa na mama ambaye anadai haki zake na anamwendea mara kwa mara, pamoja na kuwa hana mpango na Mungu yeye wala binadamu yeyote, ila anamwambia hivi kwa ila wewe kwa sababu unanisumbua kwa kunijia wakati wote, upewe haki yako ili usije tena. Sasa kama huyu anaweza kutoa hilo, naye hana imani, hajali, hathamini Mungu wala binadamu, je, sisi wenye imani tukisali kweli Mungu atatuacha? Hawezi. Mungu hawezi kutuacha. Ila shida kubwa tulionayo ni ya kusali kwa matukio, na sisi ndio tunaathirika na hilo, kusali kwa matukio. Tunaposali kwa matukio, wakati mwingine hatuwezi kupata majibu yaliyo makamilifu. Yaani unasali kwa tukio. Unajua sala ni kitu cha pekee sana. Sala zetu zote tunazompelekea Mwenyezi Mungu hazianguki wala hazipotei. Isipokuwa wakati mwingine ni ukweli kuwa tutasali na tushindwe kufanikiwa kile ambacho tunakiomba. Sio kwamba Mungu ameidharau sala, ameitupa sala. Mungu ameichukua hiyo sala anaifanyia kitu kingine, au amempatia mtu mwingine ambaye ana umuhimu mkubwa sana. Na ninyi ni mashahidi kuwa wakati mwingine hata tumekaa tu sisi hata hatusali, lakini tunapokea neema na baraka kubwa sana kutoka kwa Mungu. Ni kwa sababu wapo watu wengine wanasali na wenyewe kwa ajili ya shida zao, lakini Mungu anachukua ile anaona kuwa kwanza atujibie sisi. Kwani waalike kuwa tusali bila kukata tamaa, bila kurudi nyuma. Na tusali mfululizo. Ukifanikiwa sali, ukishindwa kufanikiwa sali. Na mara zote ukiomba kitu ukifanikiwa, rudi kushukuru. Mara nyingi wanawaambia mimi vijana ambao wapo kwenye mitihani ya darasa la 7, la 4, kidato cha 6, vyuoni, mitihani ikikaribia, hasa ile ya mwisho, wanatiririka wengi, mara ubariki kalamu, daftari, nini, mpaka na mimi mwenyewe nibariki. Unamwagia maji ya baraka, naona kama hayatoshi, kama anataka umuogeshe hivi ili tu aweze kukabiliana na kile kitu. Sasa akishaenda akafanya, akifanikiwa, harudi kumshukuru Mungu, harudi kabisa. Sasa unashangaa huyu hao watu wa namna gani? Kwa mimi mtu anapokuja kwangu kuomba baraka ya mambo fulani, naambia kuwa kumbuka, baada ya kufanya rudi kushukuru, hata kama matokeo hayajatoka, rudi kushukuru, sababu ni jambo la msingi sana. Kushukuru pia ni sehemu ya sala, ni sehemu ya ibada nzito sana. Kumbuka kwa Dominika ile iliyopita tu tumesikia habari ya wale wakoma 10, mmoja aliyerudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mnaona tuzo alilofungiwa badala yake. Wale wengine wanaona kuwa hawana haja, na tuko wengi ni kati ya wale 9. Tukishafanikiwa hatujali, hatumuogopi Mungu wala nini, tunaona kuwa tumefanikiwa kutokana na ujanja wetu, akili zetu, nguvu zetu, mali zetu. Tunasahau kabisa kuwa ujanja ni wa Mungu, akili ni ya Mungu, nguvu ni za Mungu, na kile kitu tulicho nacho ni cha Mungu. Kwa niwahimize na kuwasisitiza kwa namna nyingine tena, tujitahidi kusali bila kukata tamaa. Somo katika somo la pili pia Paulo anamwandikia Timotheo. Katika nyakati hizi Paulo anapomwandikia Timotheo, Paulo amefungwa, yupo gerezani kwa sababu ya kulihubiri neno, kwa sababu ya kufundisha, kuinjilisha. Watu wanaona kuwa anapotosha jamii. Kwa hiyo wanamkamata, wanamfunga ndani ili asitoke, asiendelee kusema, asiendelee kuhubiri, asiendelee kukemea maovu, asiendelee kuleta vurugu, wao wanaita kama vurugu katika jamii. Nasema dawa yake tumuweke ndani. Paulo anapokuwa kule ndani, ni ukweli amefungwa, lakini anakumbuka kuwa ni wakati mzuri sasa wa kumwandikia mfuasi wake Timotheo, kumpa ujumbe mzito wa kuwa asiogope. Ndio maana hiyo barua yetu mwishoni hapo Inaeleza wazi kuwa Paulo anaeleza kutoka ndani ya moyo wake na kwa uchungu mkubwa, ambaye kwa Timotheo na kuamuru kwa jina la Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Lihubiri neno, uwe wakati unaofaa na usiofaa, karipia au kemea. Hii ndio anamwambia kwa sababu asiogope, kwa sababu Timotheo naye alishaanza kuingia na uoga. Akaona mambo yenyewe kama ndio haya, huyu niliyekuwa namfuata kakamatwa kafungwa, hali ikoje kwangu mimi? Nitakamatwa na mimi nitafungwa. Paulo anaposikia hivyo, anapopata hisia hizo, anamwandikia hii barua Timotheo imfikie kuwa asirudi nyuma, asimame katika msimamo na akemee maovu yote. Alihubiri neno. Tena akamwambia wakati unaofaa na usiofaa. Hali ikoje kwetu sisi? Imani yetu lazima tuilinde, lazima tuitunze, lazima tuiishi katika maisha yetu ya kila siku. Lazima tukubali upo wakati tusimame, tukemee, hata kama jamii inayotuzunguka itatuona kuwa sisi ni wa ajabu, lakini lazima kukemea. Vurugu na mahangaiko mengi yanayoendelea na kutokea, hayo tunayoyasikia na mengine yanaonekana, lazima yakemewe. Ni kwa sababu katika jamii yetu sasa ile swala la unabii limefutika, linafutika. Wengine wanatufanya kuwa tusiseme tena, tusiongee tena, tusitetee watu tena, tubaki tu tunaangalia maovu yanayoendelea. Mungu wetu si wa woga. Mungu wetu lazima tusimame na tuseme, baya tulikemee, zuri tulibariki, na tuombe kwa hayo mazuri yaendelee. Lakini kama ni mabaya, lazima tukubali, tusimame, na kila mmoja mwenye dhamiri iliyo safi asimame na kukemea maovu. Maadili kama ni mabaya katika jamii yetu, tusimame tuyakemee. Kuna vurugu mbalimbali zinazotokea, tusimame tukemee. Lakini kwa hofu na mashaka ya namna mbalimbali tunayaona, tunakaa kimya. Leo Paulo kama alivyomwandikia Timotheo, ananiandikia mimi na wewe pia. Anatuamuru kwa jina la Mungu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo atakayetuhukumu sisi, au tukiwa wazima au tukiwa wafu. Lazima tusimame, tuihubiri neno, tukemee uovu kama upo na upo uliopo ukemewe. Tupaze sauti yetu ili hiyo sauti isaidie. Labda wengine wanaofanya hivi hawana dhamiri, dhamiri zimekufa. Wakisikia kutoka kwa mimi na wewe na yule, waweze kubadilika, waache hayo. Hakuna mtu ambaye ni malaika katika maisha yetu, wote tunakosea. Lakini pia hakuna mashetani tu katika maisha yetu. Tuna pande hizo mbili maadamu tu tungali tunaishi hapa duniani. Na kwa sababu hiyo, pale ambapo tunakosea, tuketi, tuongee, tumalize tofauti zetu, maisha yaendelee. Na hii ni kuanzia katika ngazi ya familia. Kama kuna mapungufu yoyote, sio sababu ya kutimuana, kuvurugana, kutokusalimiana na kutokushirikishana mambo mbalimbali. Hapana, ni wakati wa kuketi, kuongea, kumaliza tofauti na kuanza safari nyingine ya matumaini. Wakristo lazima kusimama kuilinda na kuitetea imani. Ninyi wana kipaimara leo mnaalikwa kuishi imani yenu kikamilifu, sio tu kwa maneno. Hapa tutawauliza maswali, mnamkataa shetani? Mnasadiki kwa Kristo Mungu? Ndio tutasema mnasadiki, lakini hayo ni maneno.
Tunataka kuona vitendo hivi vikiwa vinakuwa katika maisha yenu, katika masomo yenu, katika shughuli za jumuiya, katika familia zenu, kuwa kweli ni wenye imani mnaoilinda, mnaoitetea, na ambao hata mwingine akiwaona tu ajue kuwa hawa wamelelewa na kukua katika imani ya kweli. Imani ndivyo ilivyo. Mimi niombe kuuliza wale waliopata kipaimara mwaka jana, kama wako ndani wasimame. Wale waliopata kipaimara mwaka jana, na nakumbuka nilikuja mimi mwenyewe hapa, walikuwa 20 na kitu hivi, kama wako ndani wasimame. Wao ulipata eh? Ulipata mwaka jana? Sasa niambieni, kati ya wale 20 na kitu, leo hii tunashuhudia mmoja ndio yupo hapa ndani ya kanisa. Yaani sisi kazi yetu ni kutoa sakramenti hapo tunapotea. Yaani tunatoa sakramenti tunapotea. Hao mwakani hawatakuwepo. Hao wanajifichaga wapi? Yaani huu mtindo mimi nauchukia katika chukio timilifu. Kuwa mtu akipata kipaimara basi ndio mwisho wa kusali, mwisho wa kufanya matendo ya huruma, mwisho wa kuongea, kusoma neno la Mungu, mwisho. Hivi inakuwaje jamani, sisi tukoje? Hebu ninyi mniahidi, kwa sababu kama mtindo ni huo sitaki hata leo. Yaani katika 20 na kitu wa mwaka jana, leo tunaye mmoja, shuhuda ni mmoja ambaye anaendelea na ile imani. Wale wengine wako wapi? Ninapouliza hawa, niwaulize ninyi wazazi pia, kwa sababu ninyi wazazi pia mna watoto ambao walipokea mwaka jana, wengine mpo humu ndani. Watoto wale wako wapi? Mmewaficha wapi? Asiwepo kwenye jumuiya, asiwepo kwenye mafundisho, asiwepo kwenye chama cha kitume, kote anapotea, hayupo. Tumtafutie wapi? Mtuonyeshe basi, tumtafutie wapi huyu aliyepotea? Na mara nyingi huwa nasema nikiongea Jumamosi, nikitoa kipaimara Jumamosi, naambia hivi kuwa kati ya hawa kesho wengine hawatakuja kusali, kwa sababu tuna dhana potofu juu ya sakramenti ya kipaimara kuwa ni mahafali ya imani. Yaani mtu ameshafuzu, amemaliza, ni kama vile aliyemaliza darasa la 7 au aliyemaliza chekechea, kamaliza la 7, kamaliza form 4, kamaliza form 6, hurudii tena kusoma yale ambayo umeyasoma. Hata kama hurudii, basi yaishi yale uliyoyasoma, yaweke katika matendo. Sasa matendo ndo hamna. Na matendo yetu hayo yote tuliyofundishwa kwenye sakramenti ya ubatizo, kwenye Ekaristi, kwenye kipaimara, mojawapo ni kushiriki misa takatifu, na ni sheria. Kanisa linatuhimiza kusali Dominika, watu hawapo. Hivi tuseme wazi kweli, kuna misa imetangulia hapa eh? Hivi tuseme wazi kweli, wote 20 na kitu wale wamesali misa ya kwanza. Labda mnidanganye katika hilo, niridhike tu nitoke hapa mimi ni mwepesi. Kwa wote 20 na kitu wamesali misa ya kwanza. Tuna kazi ya kufanya kama wazazi, kama walezi, kama wasimamizi wa hizi sakramenti. Tusikubali hata mara moja kuendelea kufanya kazi isiyo na matunda. Nakumbuka Yesu alipita akakuta ule mtini ambao haukuzaa matunda ule, akasema kwa wewe inakuwaje bwana hujazaa matunda?
Mimi na njaa, nataka nile matunda, nimekupanda hapa, najua kuwa nitapita siku moja nifarijike. Wakati umefika ukuja hapa, nije nichume matunda nile, hujazaa, ukateni huu mti. Sasa wewe unazaa ili upoteze, au uzae kimwili au uzae kiroho ili upoteze. Kwa sababu watu kama wanapokea na hawaji kanisani, hawa wanakufa kiroho, au ni wafu wanaotembea. Tupo nao katika familia na katika sehemu mbalimbali, lakini wameshakufa kiroho hawa, na kuwafufua hawa kazi yake ni kubwa. Tunamhitaji Kristo mwenyewe ambaye anaweza kuwaita wazima na wafu. Niwaombe sana wazazi na wasimamizi, tutafute sehemu ya kuanzia na tuanze na hawa hawa. Kwanza msali katika familia, msali katika jumuiya. Na wewe msimamizi, hata kama unakaa mbali, fuatilia hilo jambo. Sasa hili inatoa agizo zito, kwa sababu hatutaki tena kurudi nyuma. Tutafute sehemu ya kuanzia. Sio tu swala la kutoa sakramenti na kuondoka kwenda. Lazima tutoe sakramenti ambazo watu wanaziishi katika maisha yao. Haya ndio maisha ya imani. Sali katika familia na muanze kusali katika familia. Hata kama wazazi wenu au walezi wenu hawasali, ninyi msali katika familia. Waiteni na wadogo zenu au kaka zenu, mwashawishi muanze kusali katika familia. Nendeni pia katika jumuiya mkasali. Ninyi sasa hivi kwa sakramenti ya kipaimara mmemaliza kipindi cha utoto. Hata Yesu alipofika miaka 12 alimaliza kipindi cha utoto wake. Alipomaliza akaanza kufanya kazi mbalimbali zile ambazo zilimfanya aje. Ninyi pia mtapaswa kufanya hivyo hivyo. Hatutegemei tena sijui fungu la 10, sijui mchango fulani. Sasa hivi kwa familia imenitolea, imetutolea. Hata kama familia inatoa, uandikwe jina lako, wewe sio mtoto tena. Wewe ungekuwa serikalini sasa hivi kwa sakramenti ya kipaimara una umri wa miaka 18, unaruhusiwa kupiga kura, kuchagua au kuchaguliwa kuwa kiongozi wewe. Na yeyote ambaye anajiona yeye ni mdogo hapa, nani mtoto hapa? Kati yenu kuna mtoto? Yupo mtoto kati yenu? Mwamsho aliyelala, labda wewe ndio mtoto. Ninyi ni watoto au ni watu wazima? Wazima. Basi tunataka kuona mnajisimamia nyinyi wenyewe katika swala kwanza la imani, mkishiriki ibada zote zinazotakiwa katika kanisa na kushiriki ushiriki wote wa hali na mali katika kanisa, ninyi kama ninyi. Kwa sababu sisi kipaimara hakitolewi kwa mtoto. Kipaimara ni sakramenti, ndio maana inaitwa kuimarishwa. Sakramenti hizi tatu zilikuwa zinatolewa mara moja miaka zamani, yaani ubatizo, Ekaristi na kipaimara zilikuwa zinatolewa pamoja. Baadaye zilitenganishwa na hii ikawekwa iwe ya mwisho, ambayo ni sakramenti ya ukomavu wa kiimani. Ninyi mmekomaa kiimani, tembeeni katika imani, muitetee imani. Tumsifu Yesu Kristo.